Kujua elimu Mwenyezi Mungu, wala yuhituna, hawezi kuizunguka min ilmihi, kutokana na elimu ya Mwenyezi Mungu. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi, hawezi kuizunguka kitu chochote katika elimu ya Mwenyezi Mungu, illa bima shaa, ila atakao Mwenyezi Mungu waizunguke, waijue, wataijua. Mahali pengine Mwenyezi Mungu akasema fala yudhiru ala ghaibihi, hamdhihirishi Mwenyezi Mungu ghaibu yake ahadan, mtu yoyote, illa man irtada min rasuli, ila Mungu atakayemridhia katika mtume au mitume yake. Kwa hivyo ilmu ghaibi ni ilmu ya Mwenyezi Mungu, lakini ilmu hii ni Mwenyezi Mungu humfungulia anayemtaka, na tukasema hakuna mtume yoyote katika mitume iliyotangulia alionyeshwa mambo ya ghaibu mengi tena mengi kama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine walionyeshwa mambo kidogo kidogo, kama Nabii Isa alikuwa ghaibu yake kubwa, wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Alikuwa akiambia wale watoto wadogo wakiwa wakiteza, akiweza kujua, akiwaambia nyinyi leo mmekula nini na store nyumbani imewekwa nini na kesho mtakula nini. Ndio kwa elimu kubwa ya Nabii Isa ya ghaibu mpaka ikazungumzwa ndani ya Qur'ani, nitawapatia habari nyinyi bima taakuluna, kile mlichokula. Nabii Isa kama watu wamekaa hapa hivi msikitini, aweza kuona mtu mmoja mmoja, umekula nini na wewe ukala hivi na wewe umekula hivi na usiku mtakula nini na store umeweka kitu gani? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yeye bwana wa mitume wote, ilikuwa elimu ya ghaibu zake ni nyingi, na elimu yake za ghaibu ilikuwa ni elimu kubwa kubwa. Mambo makubwa ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika elimu ya ghaibu. Tukaeleza namna gani Mtume alipomwombea yule Nabigha apate umri mrefu na Mwenyezi Mungu auhifadhi mdomo wake, na mdomo wake ukahifadhika mpaka katika miaka 120, likitoka jino hili humea jino lingine, hakupokoka meno hata jino moja. Amekufa na meno yake yote yako kamili. Tukaeleza Thalaba Ibn Hatib al-Ansari kule anataka kuomba mali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akamwombea, na Mtume akakataa kumwombea mwanzo, akawa na wasiwasi naye, na akaona katika ilmu ghaibi huyu atakuwa mtu mbaya, hataweza kuwatumia mali vaitakavyo. Na naam, tulipokuja aya ya zaka, walipofuata watu wote wakatoa, isipokuwa Thalaba akakataa kutoa. Alipojitokeza tu kwa Mtume, Mtume akasema waiha Thalaba, masikitiko yasikitisha Thalaba. Hajaambiwa Thalaba amfanya nini, kuna kitu gani, tayari ameanza kusikitia. Kwa sababu gani? Mtume ashajua huyu amekataa kutoa mali ya Mwenyezi Mungu. Katika ilmu ya ghaibu ya leo tutazungumza bwana mmoja akiitwa Wabisa al-Asadi. Al-Wabisa al-Asadi asema nimemjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi nataka nisiwate jambo lolote, jambo lema wala baya, ila nimuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka nijue mambo mema yote leo Mtume ananiambia, na nataka kujua mambo mabaya yote Mtume aje ananiambia. Nataka kujua mabaya yote ni yapi niyafanye, niepuke, na nijue mabaya yote niyakatae, nikae mbali nayo, nijue na mema yote pia niyafanye. Akamjilia Mtume, na Mtume amezungukwa na masahaba, wamuuliza fatwa, kila mtu na masala yake, kwa Mtume hili lile, akawapasua njia wale masahaba waulizao, na wamekaa kwenda mbele wasogea karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale masahaba kama ilaika Wabisa an Rasulillahi, Wabisa, msimdhiki Mtume, Mtume watu wamuuliza, Mtume amezungukwa na watu, leo aje hapa hapa, kama kumwambia mtu kumejaa na wewe wajisogeza kuingia watu. Wabisa, mbona jisogeza wewe na watu wamejaa hapa, waje kufanya nini huku mbele? Wabisa akamkaa akasema dauni adnu minhu, ni watende na mimi niwe karibu na Mtume, mbona mmekaa karibu na Mtume hamtaki na mimi niwe karibu na Mtume? Watende na mimi niwe karibu na Mtume, fa innahu ahabbu nasi ilayya an adnu minhu, hakuna mtu unayependa niwe karibu na yeye kama kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi pia nalipenda ile kuwa karibu na Mtume, watende na mimi jamani karibu na Mtume. Mtume akamwona Wabisa na uba lake, akaambia masahaba, dau Wabisa, mwateni Wabisa naye aje mbele, ajisogeze mbele. Udhnu ya Wabisa, Wabisa njoo karibu. Udhnu ya Wabisa, njoo karibu Wabisa. Akasema nikamkurubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokaa akamwambia mambo mawili yaliyopenda, nikupatie habari mimi ulionayo, au wewe nikuache uniulize masala yako? Nikuache wewe uniulize au mimi nikueleze? Nataka vipi? Ukhbiruka am tasaluni, Nikueleze mimi alokuleta hapa ni nini? Au wewe utaniuliza, kwa niuliza nataka vipi wewe? Wabisa kwamba la, akhbirni, kama wayajua nieleze tu, sina haja kuuliza swali. Wewe unapouliza swala ni kwa kuona mtu hajui ataka kumuuliza nini, lakini ikiwa mtu ashajua atakalomuuliza, hilo baki na kujibu tu. Tafadhali jibu, nieleze. Mtume akamwambia, tasalu anil birri wal ithmi, alaysa kadhalik? Wewe kuleta hapa atakujua mambo mema yote uyafanye na mambo mabaya yote uyaepuke. Si hilo ndio kuleta? Kama naam ya Rasulullah, nimeletwa na jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam fajama nabii sallallahu alaihi wasallam anamilahu, Mtume akakusanya vile vidole vyake akavishika hivi, kisha Mtume fajala yankutu bihinna fi sadrihi, akachukua vidole akaweka katika kifua cha ule Wabisa, akaiandika katika kifua cha Wabisa. Andika kitu gani? Amwandikie istafti qalbak wastafti nafsak, istafti qalbak, ndio neno aliloandikia Mtume. Mtolee fatwa kwa nafsi yako. Nimekupa neno moja tu, utajua mema yote ni yapi na utajua madhambi yote ni yapi. Lakini kazi kubwa mtu akueleze mambo mema yote. Haiko sasa mtu akueleze mambo mema yote, kisha kwamba nieleze mambo mabaya yote, darasa kubwa hilo. Lakini Mtume akamjibu kwa masala mafupi tu. Kwanza, istafti qalbak, kama andikile kama chukua fatwa moyo wako. Baada kujua mema, achukua fatwa nakupa mimi neno moja, utakuwa mwenye kuchukua fatwa maneno mengine. Mtume akamwambia albirru matma'annat ilayhi nafsu wal ithmu ma haka fi nafsi wa taraddada fi sadri wa in aftaka an-nasu wa aftauka. Wema ni huu, albirru matma'annat ilayhi nafsu, wema ni ule nafsi yako utulia ufanye mema. Ukifanya wema hujali, kama soma Qur'ani kwa makini, ukiswali wewe kwa makini, ndio wema ule. Ukifunga, ukimtaja Mwenyezi Mungu, ukisoma Qur'ani. Walithmu na dhambi ma haka fi nafsi, dhambi ukifanya kwa nafsi yako ya kupanguza, nafsi yako yakereka. Ukifanya madhambi, ukifanya madhambi ufanye ahisi nafsi yake, ahisi kwa kufanya kosa. Kosa mtu ukifanya kosa, ujijua kama wewe wafanya kosa, nafsi yako yakereka na ile kosa. Wataradada fi sadri, unaona kifua chako fikiria nifanye, nisifanye, nisifanye ndio kosa, nisifanye. Lakini mema ukifanya unasahau ufanye tu. Wa inaftaka nasu waftauka, hata wakakutolea fatwa hili wakakwambia lile, wewe mwenyewe tolee fatwa hili. Hadithi nyingine, wema huoni vibaya kuonekana na watu, lakini dhambi hutaki mtu akuone. Fanya dhambi wewe, mtu akikuona asikia una kama amekukashifu, amekuaibisha, amekutia dhiki, basi lile huwa ndilo dhambi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kumweleza wapi Satan Asadi lile lilomleta kabla hajamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa kwenye mazishi. Alikuwa kwenye mazishi. Mtume akaenda kwenye kaburi, akifika akamwambia kufukua kaburi, afukua, akamwambia panua upande wa maguu, panua upande wa kichwa, liongeze kaburi huko, fuko uongeze hivi. Akamlekeza na namna ya kufukua kaburi. Aliporudi Mtume sana kwa mazishi, akaja mwanamke akamshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia twende tukale, Rasulullah kuja kuzika na mimi kutengezea chakula. Na hii ni akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Tabia ndogo hakuwa hakualikwa, hakumwambia kitambo. Ni mtu akwenda mazishini tu, akitoka je mwanamke amshike mkono, twende nyumbani tukale. Maneno gani bana? Wewe nyumbani umeiva chakula, watu wakungojea. Tunakukataa kama twende. Akaenda Mtume chakula, akaenda mkono wake. Na wale watu walioalika wakawala. Wale wazee na huyu mwanamke wakamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwatafuna toka katika mdomo wake, lakini hataki kulimiza. Alitafuna, kisha Mtume akalitema. Sasa ajibu lahma shati ukhidhat bighairi idhni ahliha, ni nyama na mlonipa na ila, lakini ni nyama naona huyu mbuzi ametindwa na wenyewe hawako radhi. Hii si nyama ya halali hii. Huyu mbuzi amepatikana vipi? Lakini nyama imetukuliwa na wenyewe hawako radhi. Yule mwanamke akasema, sasa sijui mimi nimetuma mtu ende Bakiri akanunulie nyama ya mbuzi, akifika sasa amepata nyama. Nikaenda kwa jirani yangu, nikamwambia nakanunulia na mimi nyama, kanunulia na mimi mbuzi. Jirani akasema mimi sina tena kwa kununulia nyama, lakini mimi nina mbuzi wangu, nitakupa thamani yake baada ya kumtumia mimi, nitakupa wewe madhamu na wageni. Wakabadilishana, bwana akampa pesa yule jirani, yule mwanamke akampatia mbuzi wake, alikuwa mtambee mwenyewe yule jirani. Akamwambia, mbona Mtume ana wasiwasi? Sasa mimi sijui Amekwenda pale akapata mbuzi akamleta tu hivyo hivyo tu. Sasa basi hata mimi ni msaada mbuzi huyu wape mateka wale, lakini mimi siwezi kula nyama ambayo kwamba ina tashwishi na wenyewe hawako radhi. Akajua mtume ile nyama aloila si nyama ya mwenye mbuzi yuko radhi. Utajua vipi kama umekula nyama ng'ombe kwa mbuzi, kwa nyama ya kula hivi, pengine mwenye ng'ombe hako radhi, amenyang'anywa au mwenye ng'ombe ameibwa. Lakini Mtume sallam akaweza kujua. Katika mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja mambo ya ghaibu ni kuja bwana mmoja akiitwa Abdullah Surad ibn Abdullah al-Asdi. Surad ibn Abdullah al-Asdi huyu alikuwa kwa Mtume na akaslimu na Uislamu wake ukawa ni mzuri katika kabila la Bani Asad. Mtume akamjia neno ni mkubwa wa jamaa zake na ndio amiri, na akatoka kwa kupiga vita watu wa Yemen kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ende katika mji wa Jurash, sehemu za Yemen. Bwana akaenda na jeshi lake wakaingiza katika mji ambao kwamba unaitwa Kasha, na nikakuna watu wawili wa Jurash wamekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekaa na Mtume baada ya asr. Mtume kama mji gani unaitwa Shakru? Kuna mji unaitwa Shakru hivi. Ule kama sio hakuna mji ulioko unaitwa Kashfu. Mtume akasema hakuna Kashfu bwana, ni mji uitwe Shakru. Sababu Mtume kwa hapendi majina mabaya, maana kashfu ni kuvunja vunja kitu na kutafuta. Kwa hivyo mtu sasa si kashfu tena, hiyo ni Shakru. Lakini ni mji gani bwana? Akamwambia Mtume kuna nini huko? Akamwambia inna badana Allahi la tunhar inda al-ana, ngamia wa Mwenyezi Mungu wapindwa. Tena Abubakar alikuwa hapo, akasema Uthman, akamwambia na tunajua habari iliyoko huyo huko ni Mtume awapatia habari ni jinaya, kuna watu wenu huko wapigwa vita na wapindwa huko. Mwambieni Mtume aombe Mungu ile balaa iondoke huko, wasimalizwe. Wala kama Mtume sana akamwambia tuombe Mungu. Mtume asema Allahumma arfa'hu, Mungu aondolee vile vita basi vikome. Kwa hiyo jamaa vile sasa tukatoka tukarudi zetu Yemen, tukafika kwa mji unaitwa Shakri. Tukifika vile alipotuambia Mtume ni vile vile, saa ni ile ile, wakati ni ule ule, mahali ni pale pale. Na aliposema Mtume ndio ilivyokuwa, kuna watu walikuwa, lakini Mtume kwa barua wakati ule ule ndio vita vilivyosimama. Haya ni katika mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ya Mtume kuzungumza mambo ya ghaibu ni kuuawa Ibn Maktab ibn Nubayhi al-Hudhali. Aliuawa bwana mmoja akiitwa Ibn Nubayhi al-Hudhali. Abdullah ibn Unais, sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume aliniita akanambia nimepata habari kwa kuwa anna Sufyan ibn Nubayhi al-Hudhali, wa Sufyan ibn Nubayhi al-Hudhali akusanya majeshi kuja kunipiga mimi vita, na hivi sasa nakwambia Sufyan ibn Nubayhi al-Hudhali amekusanya jeshi, yuko chini ya mtende fulani mahali fulani, nenda ukamue kabla ya hajaja. Akusanya, Mtume akajua akusanya jeshi tena, akajua kwaja kutaka kumpiga vita Mtume na kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaamrisha, nendeni mkampatilize huyu bwana, yuko mahali fulani chini ya mtende. Bwana akamwambia Rasulullah, Abdullah ibn Unais, simjui, hebu nisifie yuko vipi, sura zake, kimo chake, sio kama mtu mwingine, amevaa nini, nisifie yuko namna gani mpaka nipate kumjua. Mtume akamwambia, idha raitahu adhkaraka shaytan, ukimuona utakumbuka shetani, sura zake kama shetani. Ukimwona mtu sura za kutishatisha hivi, basi jua ndio yeye bwana. Mwana mtu sura zake kama shetani. Na alama wa aya ma baina wa baina, na alama kujua annaka idha raitahu wajadta lahu kashaira. Ikiwa mtu kama shetani, ukifika ukimuona huyo mtu, ukipambana naye kwa uso tu, mwili wako utasusumuka kama unavyokuwa shetani. Sura za shetani na utisha kama shetani. Ukifika mwili wako utasusumuka, sika mwili wako kwenda mbio. Sika ukiona mtu sura za kutisha hivi na mwili wako kwenda vimimi, basi ndio mtu ni huyo. Ndio nilikwambia umuue. Huyo Sufyan ibn Nubayh al-Hudhali. Sasa nikatoka na panga langu, nikaenda, nikifika naona wanawake wamebebwa katika jumba lile la ngamia. Ndio bwana asema mahali pakaweka vizuri, na ilikuwa wakati wa alasiri. Nilipoona tu vile alivyoniambia Mtume sura zake, na moyo wangu nasikia na vimbibi na babaika, nikajua huyu ndio aliyoniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikamwekea, nikaogopa sicheleweshe swala ya alasiri. Nikaambia huku na swali na huku na msonga, huku ndo na huku na msonga pole pole, huku ni kisheria. Nikaswali huku na namwendea mpaka afika karibu yake, shamaliza swali. Akasema, nani wewe? Na kuna mtu mgeni? Kama mimi ni Waarabu kutoka sehemu za Uarabuni. Nimesikia kuna kusanya jeshi kwenda kupiga yule bwana yule mtu. Sema naam, kweli mimi nakusanya jeshi. Hivi kwenda kukusanya jeshi na kwa kumpiga vita Muhammad mimi. Sasa nikaenda karibu yake, mpaka ifika karibu, nikachukua panga langu nikamaliza. Kwa wanawake kwa mzunguka pale wote wameinamia kichwa hivi. Nikampiga panga akamaliza, nikarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pale nilipokuambia Mtume nitampata chini ya mtende, nimepata hapo hapo. Nilipotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliponiona, Mtume akajua kama amefaulu kabla Abdullah ibn Unais hajamwambia, akanambia aflaha alwajhu, umefaulu, kazi yako imefaulu. Mtume alikuwa akifurahika au alikuwa amefanya jambo limekuwa kwa aflaha wajhuka au aflaha alwajhu. Mtume alikuwa na maneno fulani, ufanye hivi kwamba hivi, neno lilikuwa linamfurahisha Mtume ikiwa umefaulu, akwambia aflaha alwajhu au aflaha wajhuka, uso wako umefaulu, unaona uso wako. Akamjua kwa uso wake tu. Rasulullah nimemuua, sadaka, anajua mimi umemuua. Abdullah bin Unais asema nilipokuwa mimi naondoka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisimama akaniambia ngojee kidogo usiondoke. Mtume akaenda nyumbani kwake, alikuwa na fimbo bakora yake Mtume akanipa. Ni zawadi kubwa za kwenda kwa Sufyan ibn Ubayy al-Hudhali. Mtume ana bakora yake akanipa mimi, akaniambia chukua wewe ni fimbo tena usinirudishie, ni yako ibakie kwako, nimekupa wewe zawadi zako hizi ya Abdullah ibn Unais. Sasa nikatoka, watu wakiona nimetoka na siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaniambia simu ya nini hiyo? Mtume amenipa. Ananiambia nichukue mimi nibakie kwangu. Amekwambia ya nini? Sasa sijui, ananiambia chukue kwa kwangu tu. Sasa nenda ukamuulize Mtume akikupa kitu ana hikma yake na lengo lake. Kamuulize lengo la kukupa wewe simu ya nini? Amekupa pengine upige mbuzi, amekupa pengine ukitokea mwizi upige nayo, amekupa ya nini? Nenda kamuulize. Akaingia ndani akamwambia Rasulullah, umenipa simu ya nini nini? Mtume akamwambia ni ayatun baini wa bainaka yawm al-qiyama. Hii ndio alama yangu mimi na wewe Abdullah bin Unais siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama nitakujua wewe kwa hiyo fimbo yako Abdullah bin Unais. Tutajua na mimi na wewe siku ya Kiyama kwa ile fimbo. Inna aqalla nasi almutakhashiruna yawma idhin, watu wachache siku ya Kiyama hakutokuwepo watu wenye kushika fimbo. Mimi nitakujua mimi nikiangalia mtoto hana fimbo, nikuona kibakora chako nitakujua ni wewe tu. Kwa sababu utakuwa kwenye bakora ni wewe tu peke yako siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama hakuna cha uzee, yaani mzee bakora yako utaiwata hapa duniani. Ukifika kule wewe na mbio tu. Basi Abdullah ibn Unais asema hiyo fimbo kasimwati mtu. Nikaenda vitani kwa ile panga langu na kwa ile fimbo nikafunga pamoja. Nikapigana nao ili na mimi nipate ushindi kwa fimbo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akawa nayo akahusia, nikifa hii fimbo nitilie katika sanda nende nayo kwa sababu siku ya Kiyama kule nisipate tabu mimi hapa duniani mimi. Sababu kuna kuzika fimbo kule kaburini kiinuka tu mimi nikinunulia fimbo yangu. Ikachukua ile bakora Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia ndani ya sanda yake, akazikwa pamoja na ile fimbo. Huyo hivi tunapomzungumza Abdullah ibn Unais yuko amekufa na amezikwa ndani ya kaburi, na pamoja na hivyo yuko na fimbo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni katika mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza mambo ya ghaibu. Tutaeleza mambo mengine ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza katika ILMU GHAYB, kuweza kujua, na hili ni ilmu aliyojulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuweza kujua mtu fulani, mtu sura zake kwa namna fulani, mtu yuko mahali fulani, mtu amefanya jambo kadhaa. Hili ni katika elimu kubwa. Wewe huwezi, mtu hujamuona, mtu humjui, mtu yuko mbali na wewe, huwezi kusema ni fulani, sura zake kwa namna fulani, yuko mahali fulani, yuko na si mara moja, si mara mbili, ukasema labda bahati nasibu. Mara nyingi tumezungumza sisi, tuko katika kuzungumza Mtume ya ghaibu, na bado ya na mengine na mengine. Kuna mambo anazungumza Mtume ya ghaibu wakati wake mwenyewe Mtume yuko hai yakawa, na kuna mambo Mtume anazungumza ya ghaibu na yeye akawa baada ya kutoka duniani pia nayo yamekuwa, na kuna mambo ambayo anazungumza Mtume ya ghaibu na kabla hajaondoka duniani na bado hayajawa na yatakuwa. Haya ni katika elimu aliyofundishwa na Mwenyezi Mungu, na hii